Huyu mzee anaitwa Mzee 123, ni fundi gereji mzuri sana na pia anaikubali kazi yake. Baada ya kutengeneza akamwambia kibarua wake anaitwa Bobi akaiwasha ile gari. Mzee kulitekenya tulikawaka. Bobi akaanza kumwaga maua kwa mzee. Unaambiwa alimpa sifa mpaka nyingine hana. Sasa kwenye hii gereji yupo na huyu dogo mwingine anaitwa Bobo. Kina mawengi kishenzi. Hivi kwanza nyote mnajifunza na mnachokifanya? Sasa mnamwaga uchawa tu. Lazima macho yenu yaangalie ninachokifanya. Sirudi tena kesho mie. Vinajichekesha chekesha ovyo tu. Basi akaja mwenye gari wakamwambia gari yake ipo tayari. Baadaye akabeba ndinga akasepa. Punde akaja mtoto wake 123 anaitwa Naya, katoka kugraduate masomoni. Basi ni sherehe tu pale mjini garage. Mwanangu umegraduate. Ndiyo baba. Ndiyo baba. Sasa mimi ni baba wa graduate. Ndiyo, ndiyo. Basi ni sherehe tu pale garage. Wakaitwa na wengine, ni kulichafua tu shati la Naya. Mida baadaye wapo mjini nyumbani. Mzee anafurahishwa sana na binti yake. Halafu anampenda mno. Ukiangalia kwa sasa mzee amebakia na mwanawe tu, hana mtu mwingine. Mamake Naya ameshafariki kitambo sana. Basi mzee akamwachia mwanawe alisamaki wake, ni mapenzi tu kwa mwanawe. Mida asubuhi mzee anakunywa chai. Anakuja naye na kumwaga mzee. Anamkumbusha, vipi huendi kuuza gari lako? Nimeongea na dalali. Kwa hiyo nitapita kwanza nimwachie gari ndipo niende kazini. Basi naye akamkumbatia babake, akamwaga akasepa. Siku kadhaa mbele mzee anatengeneza gari jingine. Ila leo ilikuwa mua sana. Kila likilitekenya haliwaki mpaka mzee akachoka. Naye alikuwa upande wa ndani, naye pia alikuwa kachoka kulitekenya hilo gari. Hawa watu hawako serious. Sio alisema gari halina tatizo? Basi wakawa wanashauriana ili gari lina tatizo gani. Wakati huo Bobo na Bobi wao wanaangalia tu, hawatoi mawazo yoyote yale. Ehe, nyie hebu semeni gari lina tatizo gani? Kwa akili yangu, hebu fikiria kwanza kabla kusema. Mimi nina akili yangu. Mimi ni professional. Ita, hebu nitolee upuuzi wenu. Mzee akafuka sana pale. Anasema, hebu angalia unavyovaa. Bobi kiatu kimoja ni kibovu. He, hii ni shida sana. Huku upande wa pili tunakutana mwamba anaitwa Yemi. Anakutana na msaidizi wake wa kikazi anaitwa Sam. Anamuuliza aliendaje huko? Deti sio? Ndiyo, alikuja. Sam ikawa haelewi mbona mshikaji kapoa sana. Ikabidi ampe tu mkasa uliomkuta huko. Anasema mwanamke muda wote ni simu tu, anajali simu yake kuliko hata mimi. Basi akaitwa waiter pale aje, ila bado alikuwa na simu tu. Baada ya waiter kuondoka, kikataka kujua Yemi anafanya kazi gani. Yemi akamwambia, ila akamuuliza kwa nini? Nataka kujua tu kama mwanamume anaweza kunishughulikia mie. Unajua nywele nimenunua 500,000. Sawa, sasa hiyo hela yote ya nini? Mimi huwa napiga promo na brandi. Wacha nikuoneshe kitu. Mchizi akaonyeshwa wigi jingine. Sasa hii ni kazi yako unayofanya? Hamna, nataka leo wigi langu linalofuata. Mchizi akachoka kabisa. Sasa unauliza hata shilingi ngapi? Ehe, bei gani? Ninauza 2.5 milioni. Ila kwa vile tunapiga promo tutapata kwa 1,700,000 tu, na hiyo ni ofa tu, na ofa inaisha kesho. Mchizi akaganda. Akawa anamwambia Sam alirect sivyo, demu akahamaki akaondoka. Hata ingekuwa mimi ningemkimbia tu. Basi Yemi akajisi kama anamkosi, na akimwangalia Sam, mwana yeye mchumba anaye tu. Basi mada zikahama na kuingia kwenye kazi. Anatafuta dereva mpya kumwendesha, na kazi ya kumtafuta huyo dereva akampa Sam. Huku kwa Naya leo hii anakuja rafiki utotoni anaitwa Ogi. Makumbato yakawa mengi sana pale. Amemmiss ni siku nyingi hajamuona. Basi stories zikapigwa nyingi sana pale. Mchizi anasifia kama Naya ni mzuri sana, mpaka Naya anaona haya. Mwisho akamwambia ameshafukuzwa kazi. Basi Naya akamuonea huruma sana Ogi. Baadaye kazini Naya amechelewa kuja. Mzee akamfukia sana Naya. Mzee anajali sana kazi. Mapenzi nyumbani na kazini ni kazini. Anajaribu kuonesha heshima kazini. Basi Naya akaenda kubadilisha nguo. Mida kidogo mzee akanarekebisha lile gari bovu. Wakati yupo matengezoni akapata mshtuko wa moyo pale pale chini. Si unajua tena uzee na pressure haujawahi kumwacha mtu salama. Basi ikabidi ajaribu kumpeleka hospitali. Mida baadaye mzee akarudi hospitali. Na kwa sasa anameza dawa zake ili azidi kuwa sawa tu. Mzee akanamwambia naye kwamba kwa sasa yupo sawa tu. Daktari alisema hana tatizo kubwa. Naye hatakuelewa hiyo kauli. Anataka babake apumzike, asijishughulishe na chochote kile. Licha babake kumwambia Naya kama yupo sawa, ila naye hakumuelewa kabisa. Kesho yake asubuhi mzee anatoka nje. Naye akamwambia nilitaka kukuita ili uje unywe chai, wewe kunywa tu, nitakuja nikirudi. Naye akamzuia, unaenda wapi? Naenda kazini. Naye hakutaka kusikia habari za babake kwenda kazini hali ya kuwa anaumwa. Basi akawa na nguvu na mwisho mzee akakubali hatokwenda kwa sharti ya kuwa naye ndo abebe nafasi yake huko mjini garage. Mida kidogo akaja Yemi garage. Gari yake ilikuwa na shida kidogo. Akasogea naye kumsikiliza. Je, gari yako ina shida yoyote? Ndiyo, ndo nimekuja itengenezwe. Basi naye akamwomba afungue boti aone nini tatizo. Basi mwamba akakubali. Akaenda kufungua bonnet, ila alikuwa anamwangalia Naya sana.
kama jicho la kujiuliza, hivi anaweza kutengeneza gari kweli? Basi Yemi alikuwa anamwangalia mwanzo mpaka naye anamaliza kutengeneza. Akaenda kutekenya gari, ila kutekenya tu ngoma imewaka. Basi mchizi akatoa hela nyingi sana kumpa Naya. Naye akachukua kile ambacho ni chake tu. Mchizi akambembeleza sana achukue na zile. Anatoa kwa msaada tu kwa kumtengenezea gari. Naye akachukua. Kama hutojali naweza kupata namba yako? Nimejali, kwa hiyo sikupi. Naye akakataa kabisa kumpa namba mchizi. Kama ni hizi hela zako chukua. Mchizi akazikataa pesa zake, ikabidi asepe. Mida baadaye Sam anajaribu kumuongelesha mchizi, ila mawazo ya mchizi hayapo kabisa, anafikiria Naya tu. Kushtuliwa sana ndo akashtuka. Basi ikabidi aulize alikuwa anataka kumwambia nini. Huku kwa Naya mzee analalamika tu kwa nini mwanae anamnyima kwenda kazini, na kwa sasa yupo sawa tu. Mzee anamwaga machozi kabisa, inaonyesha mzee anapenda sana kufanya gereji, yani mudi yake kabisa mambo ya magari. Baada ya kulalamika sana akaenda kupumzika ndani. Siku ya pili mchizi akaja tena gereji, naye akamsogelea. Kuna tatizo kwenye gari? Hapana, ila nimekuja tunataka kuongea na wewe. Naye akaangalia nyuma. Sikia kaka, hapa ni sehemu ya mechanic, panatengenezwa magari tu, sio sehemu ya kuongea. We nisikilize hivyo hivyo, mwenzio nakupenda. Naye akamtolea nje mchizi, kisha akamwambia aende tu, ana kazi nyingi za kufanya. Kisha akasepa. Mchizi akaona ondoke tu, kisichoriziki hakiliki siku zote. Basi ukaribu wa Oge na Naya ukawa mkubwa sana ukizingatia ni marafiki toka utotoni. Akana mwadisia pia anavyosumbuliwa na Yemi. Mchizi alikuwa hakomi kuforce kingi. Upande wa pili kwa Yemi ikabidi amuulize swali Sam, hivi unawezaje kumtongoza demu? Maana yeye kila akipiga vitu vinagoma tu. Sam akamwambia hutakiwi kumtongoza mwanamke, bali unataka uwe wewe. Niwe mimi? Mchizi kama kanoti kitu hivi. Basi ikabidi asepe. Safari ikamrudisha tena mjini gereji. Mara hii kaja akajipanga kabisa. Naye anachoka akimwona Yemi, maana kila anavyomkataa mchizi yumo. Basi akanyanyuka. Gari yako ina shida? Haina. Nishakwambia usije kama gari yako haina shida. Mchizi akataka ongee naye kidogo tu, naye akamsikiliza. Yemi akataka wawe marafiki, naye akalikataa hilo. Basi najua hakuna mtu anaweza kuwa rafiki wa dereva. Naye akajisikia vibaya, ikabidi akubali tu kuwa rafiki na mwana. Basi urafiki wao ukaanza hapo. Basi mchizi akawa anakuja kila siku kutengeneza ukaribu na Naya. Mazoea yanajengeka tu, na lengo la kujenga mazoea anataka kujenga upendo ndani yake. Sasa Bobo hamkubali kabisa Yemi, ila Bobi yeye anaona ni sawa tu. Bobo sababu yake anasema hataki bosi wake awe na maskini, na Yemi anaonekana kama hana kitu, ni dereva tu. Bobi akamwambia unatakiwa mazoea yako yanyanyuke juu, usifikirie chini. Basi Bobo akanyanyuka ili awe juu. Bobo alimtia konzi hilo. Kinaendelea nini huko? Hamna kitu madam. Hakika hawa ni vichaa kabisa. Basi mazoea ni mengi sana. Leo hii Naya ni muda kutoka, basi mchizi akamwambia atampa lifti. Kufika maeneo ya karibu na kwao, na akanachezea kitoi cha gari. Yemi akamwambia kama kakipenda anaweza kuondoka nacho tu, na akachezea, ila mwisho akaona akirudishe tu. Akashuka kwenye gari, mchizi akasepa. Siku kadhaa mbele, Oga akaja kumtembelea mzee, akaleta na matunda na nini, naye akamshukuru kwa zawadi. Usijali, ni sana baba yangu tu. Oge, 1 2 3 ni baba yangu, sio baba yako, na atabakia kwa baba yangu tu. Ni matano tu akimtania. Basi Oga akamwambia anataka kumwambia kitu. Kitu gani? Oga akaona haya kusema, akasema atamwambia kesho. Naye akakubali, ila ni lazima kesho amwambie. Siku ya pili naye yupo kazini, akawa anampigia simu mzee lakini ikawa haziti. Basi ikabidi atoka akabadilishe nguo. Alipomaliza akapa maagizo Bobo na Bobi anaenda nyumbani kumwangalia mzee, wao washughulikie kazi vizuri. Kutoka naye akaingia Yemi. Bobi anamkubali mchizi ila Bobo amkubali kabisa Yemi. Basi Bobo akamwambia kama naye ametoka kuna issue kaenda kuifuatilia. Basi pale pale mchizi akapigwa simu na Sam. Akasema atafika ndani ya dakika 5 tu. Yule anaenda kufukuzwa. Hey, wewe huna kazi. Samahani bosi. Bobo anacheka kicheko cha dharau sana. Huku kwa Naya anakuja anamkuta mzee wake yupo chini. Upande wa pili kwa Oge kaandaa keki vizuri ili akamsurprise Naya na amwambie kama anampenda. Mara anapokea simu ya Naya kama mzee yupo hoi. Basi ikabidi aache keki na misheni ya kutongoza ikaishia hapo. Basi wakamwaisha mzee hospitali na Oge akawa anambembeleza Naya na kumpa moyo. Siku kadhaa tunakuta hawa vichaa viwili wanapigwa unywaji na misosi. Yemi kama kawaida akaja tena. Bobe akamwelezea ukweli kama Naya akampeleka mzee wake hospitali na ana siku kadhaa hajaja. Basi naweza kupata hata namba yake. We, hakuna kutoa namba. Hatuwezi kumpa namba mtu mgeni. Lakini mimi ni rafiki na nakuja sana hapa. Hatukujui kama rafiki yake, mbona huna namba zake? Basi Yemi akaingia kwenye gari akatoa kibunda, na unajua kibunda ndo sabuni ya nyoyo. Wazee wakatoa namba pale. Yemi akaipiga ile kaa haipokelewi. Basi akatoa kigari na akakabidhi wamkabidhi Naya. Muda huo Bobo anaongea pumba tu. Basi mchizi akanapiga ile namba bila mafanikio yoyote tu. Piga sana ila haiiti. Siku zikasogea sana, mzee bado yupo kitandani. Si unajua uzee na marazi, huyo anapa shida sana kupona. Baada ya siku kadhaa mbele, akaja Bobo na Bobi. Wakaja kuuliza hali ya mzee inaendeleaje. Wanalia kinafiki, huku anakula biskuti na juisi tu. Hawa wana ni watamu sana.
Basi mwisho Bobe akamuelezea Naya kuhusu Yemi kama amekuja mara kadhaa lakini hakumpata, na pia amewapa zawadi ya gari wampatie. Basi naye akaipokea ile zawadi. Basi naye akanakichezea kile kigari mbele ya baba yake. Alipoondoka kile kigari akaweka pembeni kwa baba yake kisha akasepa. Nje akakutana na Oge. Oge anaonekana kumjali naye kwa sababu anampenda, ila kumwambia ndio ilikuwa kipengele kikubwa hicho. Mdomo kunyanyuka ndo shida. Siku kadhaa mbele naye anatembea barabarani. Yemi akamuona, ikabidi amsimamishe gari amfuate. Kufika kwanza makumbato mingi, ni hai nyingi sana muda huo. Akamwambia alimtafuta sana ila hakumpata. Bob aliniambia hivyo. Basi akamuuliza nenda wapi. Mchizi akampa lifti naye. Basi akaenda kula kwenye mgahawa bei ghali sana. Naye akanamuonea huruma kula mshahara wa mchizi. Asijue mchizi pesa ipi ya kutosha tu. Basi wakala pale, mwisho akamrudisha nyumbani. Basi kuanzia hapo story nyingi kwenye simu mpaka hakuna pa kuziweka. Simu inajaa kwa story tu. Siku kadhaa mbele Oge akaja home na kutaka kumtoa out naye apunguze stress. Naye akasema yeye anataka ice cream tu inamtosha. Basi Oge akamchukua na kwenda kumnunulia ice cream. Wakati anarudi akakutana na binti wa kike siku ile alomwachia kiki yake. Mbona uliacha kiki yako? Ilipaswa ni ule yote maana hakukuwa na jinsi. Basi akawa anauliza maswali mengi pale. Mwisho akasema kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya huyo. Dada akawa anaporoja maneno tu pale. Naye ikabidi aulize, anaongelea mpenzi wako yupi? Nitakuelezea vizuri usijali. Basi kwenye gari Oge ikabidi amuelezee naye. Naye alikuwa anakata mbavu tu. Baada ya kufika home akamuuliza alimpenda toka lini? Toka tukiwa wadogo. Yaani toka wadogo mchizi alikuwa domo nanga. Basi naye hakumpa jibu lake akaingia ndani. Kufika ndani akamkuta mzee kaamka na anachezea kigari aliyopewa na Yemi. Mzee akawa anamuonea huruma mwanae kwa kuwa na baba mzee. Ila naye anaona ni sawa tu, maana alipokuwa mtoto alikuwa anashughulikiwa wakati anaumwa. Siku kadhaa mbele Yemi akaja kwa kina Naya kumwangalia mzee. Baada ya hapo wakatoka nje na Naya. Basi mchizi akamtongoza tena Naya, ila Naya pia hakumpa jibu kama anamkubali. Basi mchizi akaamua asepe tu. Basi kufika home akawa anapiga ulabu huku akimwaza Naya. Anakuja Sam na kumwambia yeye anasafiri, kwa maana anaacha kazi na kwenda kusoma Uganda. Chizo alirap sana unaambiwa, ila mwisho hakuwa na jinsi akamruhusu tu. Siku kadhaa nayo po garage, anakuja Oge pale, akawa anamuuliza mzee 1 2 3, akamwambia hayupo hapa. Mara anakuja Yemi, unafanya nini hapa? Habari za asubuhi bosi. Unafanya nini hapa? Naye ni rafiki yangu bosi. Naye anashangaa, huyu bosi tena? Na yeye anamjua kama ni dereva tu. Ikabidi apewe mkasa wa hawa wawili kujuana. Kuna siku dereva Yemi alikuwa hayupo. Basi ikabidi amwambie Sama amtafute dereva mwingine. Ndo dereva mwingine akaja Oge sasa. Yemi akamuuliza Oge kasomea nini? Oge akamjibu mchizi. Basi mchizi akamwambia atume maombi kwenye ofisi yake alafu yeye atampa hiyo kazi, maana anahitaji mtu kwenye ofisi yake kwa sasa. Naye akusikia hivyo akakasirika sana, akaondoka. Yemi akabidi amfuate. Sitaki, nimekwambia sitaki. Wewe ni mwongo, umeniambia kama ni dereva tu, kumbe wala ni kweli mimi ni dereva. Kwa hiyo unaona utani sio? Basi pakosea maelewano pale, naye akasepa. Chizi kabida arudi amwambie Oge amwendeshe. Baada ya kusepa, Bobo ndo alikuwa analiona lile tukio, ndo akajua kumbe ni bosi. Mimi nilikuwa namchukulia oya oya tu. Bobo alimkatia kicheko pale. Ndo siku ya pili aache kuwafukia watu wasiowajua. Bobo analia tu. Basi kwenye gari mchizi akampa kazi Oge, ila kwa sharti moja tu, anatakiwa muombe msamaha kwa Naya mpaka akubali. Mchizi kabidi akubali tu. Basi akaenda kumuelezea Naya, lakini hakuna kilichofanikiwa. Siku ya pili mchizi akaja mwenyewe, na yeye hakuambulia kitu baada ya kufukuzwa tu. Kutoka nje akamkata jicho Oge na kumwomba ufunguo wake. Oge akaona kafukuzwa nini? Ila mchizi akamwambia hamfukuzi, ila afanye mpaka naye amkubali. Basi akaingia ndani ile kumbembeleza Naya, ila akakutana na habari kama yeye ndo anapendwa. Basi ikabidi aende kwa bosi wake mambo sawa isije kufukuzwa kazi. Basi Yemi ni msikivu sana, akamuelewa sana mchizi. Siku zikaenda na mawiki yakakatika. Oga hajawahi kupata hata busu kwenye mahusiano yao na Naya. Basi leo hii akaamua kumtolea uvivu. Akamchana sana kama hampendi bali anampenda Yemi tu. Baada ya kukaziwa sana, naye akasema ukweli, kama anampenda Yemi hampendi yeye. Chizi akasema ni sawa tu, licha ya kuwa inamuuma sana. Siku kadhaa mbele, Yemi yupo zake mjengoni. Anakuja Oge na kusema kuna mtu anataka kukuona. Kwa hiyo naamua kuleta watu nyumbani kwangu bila ruhusa yangu. Kwa hiyo hutaki kuniona? Mchizi kusikia sauti ya naye akashtuka. Basi naye akaingia ndani. Kila mmoja alikuwa akamisi mwenziwe, na hapo akaanza uhusiano rasmi. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuitwa My Version of Love. Hii movie ina mafundisho mengi sana. Basi kama hivyo, tupia maoni yako umekufunza nini hii movie. Mimi hapa ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jangabau Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuturn notification bell ili kujiunga na familia hii. Asante sana na bye bye.